Yes, welcome. Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Blogger, na leo hapo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuremove footer credit. Footer credit ni hapa chini hapa. Sasa hapa chini sasa, ukitaka uyatoe haya maneno haya, uandike maneno yako wewe mwenyewe, yani utaita utambulisho wako. Hii tunasema ni footer credit. Sasa kwa hii, kwa sababu ni sio premium template, hapa hawezi kubadilisha ukiwa kwenye layout hapa, kwa inabidi uingie kwenye theme kule ndio uende kurekebisha, sababu hapa hauwezi, hapa hata hamna sehemu ya kurekebisha zote hapa, kwa sababu yenyewe inabidi ikae hapa chini, lakini hapa pekawa footer menu ambazo ndio hizi hapa hizi, lakini sio hii. Haya, kwa hapo cha kufanya sasa, utaingia hapa kwenye theme hapa, ukishaingia kwenye theme, ingia hapa kwenye edit HTML. Ukishaingia kwenye edit HTML, tunaona kabisa hapa hii ni raw tech yenyewe ni free nini, free vision. Sasa hapo uta search kama unatumia kompyuta utabonyeza str f alafu utakopi tu hii neno hapa hivi, utalicopy, utakuja tutalipaste hapa hapa, alafu tuta search. Sasa tukisearch maana yake ni hapa hapa ndo sehemu ambapo tunataka sisi tubadilishe, yaani footer unaiona hapa yote ndio hii hapa, kuanzia inaanzia hapa inaishia hapa. Ngoja nikuze kidogo hapo, yenyewe ndio hii, ndio hii hapa, inaanzia hapa hapa inaishia hapa. Kwa sasa hapa ukisema wewe mwenyewe ubadilishe, yani mfano hapa, kwa tubadilishe distributed by, tufute hii afu tuandike sisi, tuandike Senko Edu, alafu tuje tubadilishe wapi tena, creatify by title, tufute hapa, ngoja tufute hapa, tuandike SeNkoLink alafu tu save. Pale tumesave. Sasa tuone changes, inabidi tu refresh. Tukirefresh tunaona pale tumeibadilisha, lakini tukija hapa ibadilishika tu hii hapa peke yake. Hapo kuna link yao hapo, lakini hii hapa haijabadilika. Kwa sasa naweza uwezekano wa kubadilisha tena upo. Ngoja tuingie tena tuone. Unaona hii hapa hapa ameweka linki jina hili hapa, title hii hapa, tuweke hapa, alafu tu save. Save alafu tu refresh hapa. Unaona hapa tumerefresh, tumebadilisha, lakini hii hapa bado haijabadilishika. Sasa naenda kutumia kodi ili kuvunja hapa. Haya, kwa tutapodili napo sisi ni nenda haraka hivi. Tutapodili napo sisi ni kuanzia hapa mpaka hapa mwisho. Kwa hiyo hapo tutatumia kodi hapo.
Hizi hapa kodi ambapo tutazikopi hizi tutaziweka hapa. Kwa maana yake hapa tutafunga hapa, tutafunga na div. Kwa utaweka hii hivi, alafu tutaandika div div, alafu hapa kwa tumefunga. Kwa hiyo inabidi tufungue tena nyingine hapa hivi, hapa tumefungua. Haya, kwa hapo tuta save kwanza tuone nakubali au bado nagoma. Haya, hapo imekataa. Maana yake ni kwamba hapa tulipoiweka hii div yetu ya kufunga hii div hapa tumeikosea kidogo, inabidi iwe hivi, haitakiwi kuwa na i. Maana yake hapo ni kwamba tunakuwa tumezifunika zile kodi zetu, zile maneno haya maneno yote ambayo wao wenyewe wameyaweka yanakuwa bado yapo haya hapa, kama unayaona haya, tukirefresh hapa yanakuwa bado yapo haya, yapo bado yapo. Kwa sasa hapa tulipofungua hapa inabidi ndo tupesti kodi zetu. Kodi zetu ni hizi hapa. Kodi zetu ni hizi hizi, tutakopi hapa kuanzia hapa, sio div ya kwanza tumeandika mpaka hapa. Tukuja tutazikopi hizi, tukuja haya hapo tutaacha nafasi hapa hivi, tutaacha nafasi, tutazipaste, tukipaste hapo tunazisave. Haya, save, tunakuja sasa tuna refresh hapa. Tukirefresh sasa hivi tunakuta ile footer yetu ile edit hapa imefanyaje? Imetoka. Sasa hapa juu ndo sasa utaandika unachokitaka wewe hapa. Kwa mfano mimi nitakopi tu hapa, nitakopi haya hapa, copy let's say hapa ndo tutakuja nitapaste hapa. Hapa labda hapa nitaweka 2025. Hapa labda nitaweka site, jina la site yangu hapa. Hapa ndo nitaweka hiyo SeNkoLink, alafu nitaikopi link hapa, nitakuja kuipestia hapa. Utaacha hivyo vinukta hivyo vya juu ile hapa. Sasa save, save hapo, tukirefresh. Kama la kwanza unafuatia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata video zetu wakati tunazi upload. Kuwasha turn on the notification bell hapo. Haya, kwa hapo ndo ipo hivi. Kwa tulivyoiandika hapa ndo ipo. Kwa unaweza ukaiongezea vitu vingine, labda distributed by, ukaongeza hapa. Unaweza kusema labda distributed by, na pia unaweza ukaiwekea, ukai customize, ukaiwekea rangi, ukaifanyaje, ni wewe mwenyewe tu. Distributed by hapo, kwa kuwa hatuweki link yoyote hapa, tujaribu hivi. Watu refresh tuone. Hapo unaweza ukaicustomize ikawa center, lakini mimi nimeweka tu hivi distributed by hiyo hapo. Hapo unaweza ukaweka vile tuseme mistari miwili hivi ya kusimama zile hivi hivi ya kulala hivi, ya kusimama. Unaweza ukaweka chochote hapo.
Nataka kuiwekea hii linki hapa mbele, utaibadilisha hapo. Kwa hivi ndio jinsi ya kubadilisha footer credit without redirection, kama hapo unaona tumeweka hapo, au hapa karibia hapa hivi unaweza kaweka tena. Kwa hivyo ndio jinsi ya kubadilisha footer credit. Kwa hiyo credit hapa inakuwa ya kwetu, hata mtu akiklik hapo tumeweka link yetu. Video inayofuata nitaeleza jinsi gani ya customize logo hii, logo hii. Katika video nyingine, asanteni sana.